Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa CNAIZO Online TV. Kama kawaida, tunakutana hapa ili kuweza kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na jamii, kuwekana sawa, kurekebishana tabia. Mimi kuna kauli moja napenda kusema, nasema ukweli tutaambiana, lakini udugu wetu utabaki pale pale.
Ni kweli.
Siko peke yangu leo jamani. Leo siko peke yangu, niko na mrembo, niko na binti. Siku hizi tunatumia watoto wa kimjini mjini tunatumia, niko na mwanamke maji ya kwanza. Niko na binti machachari, mwanamke maji ya kwanza, mwanamke mwenye rangi yake moja mjini, rangi ya mtume udongo wa Maka. Wewe uogopi?
Situmii mkorogo.
Umeona utumii?
Mkorogo situmii.
OG.
OG kama mnavyoniona.
Lele lele.
Ah, kabisa.
Sasa mtazamaji, kama unavyotuona tuko, mimi naitwa Ramadhani Mkole aka Somo wa Dubai. Wanakutambuaje?
Naitwa Mamu OG.
Mamu OG, maana yake Mamu originali mwenyewe.
Kabisa.
Sasa mimi Mamu leo nataka tuzungumze, kuna kitu kimoja, kuna mada nataka tuzungumze, alafu na yule ambaye anatutazama naye tupate tuongee nao kwa pamoja. Kuna kitu mimi sikipendi kwenye maisha yangu, na mimi kwa namna moja ama nyingine, yani mimi kuna dhambi zote nafanya.
Ndio.
Lakini kuna dhambi mimi katika kuna dhambi moja mimi unaweza usinikute. Yaani hakuna kitu ambacho mimi sikipendi. Na kuna baadhi ya watu wengine wanavyo, wengine ndugu zetu, wengine majirani tunaishi nao, aidha kwenye nyumba moja tumepanga ama jirani yangu nyumba ya pembeni. Uchoyo.
Sawa.
Na wengine mpaka kwenye ndoa, wengine mpaka ndoa, wengine wanaume. Unaweza kukutana mwanaume mchoyo.
Oh, ni kweli, hata mimi pia nimeona kuna watu kwenye, yani tuseme kwenye jamii, hatuwezi kuwasema hapa ila tunawaelekeza.
Kwa sababu sisi pia si binadamu, tuna ya kwetu pia.
Ndio,
Hapa tunakumbushana, tunaelekezana namna gani ya kuweza kuishi.
Ni kweli. Kuna watu wengine ni wachoyo mpaka saa nyingine unaweza ukafikiria, yani unaweza ukaenda hata kama vile ni kusalimia, lakini ukakuta labda wanakula, wanafanya nini. Unaweza ukafika pale labda wanakula, wanajua labda umeenda kula wewe. Yani ile karibu yenyewe wanayokuambia.
Kama mtu hataki, kuna karibu inatokea tumboni. Karibu.
Karibu. Jamani, uchoyo sio mzuri.
Jamani, kuna watu wana roho mbaya jamani duniani hapa. Sasa mimi nashangaa hivi jamani, hivi kwa mfano, ngoja kwanza nivue miwani niongee vizuri. Unajua ngoja kuna kitu mimi kinanishangaza. Hivi kwa mfano, mimi kuna siku nilikula chakula kizuri tu. Nimeenda sehemu hoteli nzuri, nimekula chakula, nilivyokula sijakaa muda mwingi, nikaenda chooni. Ushanielewa? Yaani maana yake kwamba kuna vitu vya kumnyima mtu.
Ni kweli, sio chakula.
Lakini sio chakula.
Ndio.
Lakini tunachosemea uchoyo huu, kuna wengine pia wachoyo hata wa maendeleo.
Kabisa.
Mama umefanikiwa
kidogo. Yaani mtu anaumia. Anafikiria yule kafanikiwa fanikiwaje? Inamuuma, sio kwamba yeye ajitahidi naye atafute afanikiwe kama wewe.
Na kuna mwingine pia atakiwa aje akuulize, mwenzangu, mama unafanikiwa umepita njia gani? Si ndio maana yake, si ndio binadamu?
Ndio. Sasa mwingine anaona kama vile umemzidi maendeleo, inamuuma. Yaani inamuuma kutokana ni hawezi kufanya kama vile ulivyofanya wewe, hawezi kukufuata. Ila yeye anaumia.
Jamani, ni kitu kimoja kibaya sana. Kimoja ni kitu ambacho kibaya sana.
Ndio ile unakutana na mtu unasalimiana naye kakukunjia, unaanza huyu vipi?
Yaani kama vile tuseme kama vile unaona, yaani unahisi kama vile mbona kama anamshubukia jamani.
Inauma.
Kumbe kuna kitu inawezekana mwenyewe labda mama OG, umepata mwenyewe jibabu lako huko la kustaafu limekutunuku, Hapo bado kashastaafu, hata mafao hajachukua.
Kumbe kuna kitu kinamuuma ndani. Kabisa. Roho iko hivi.
Kwa anajua ha mama kaopoa. Ama wewe umepata mwenye kijana wako ka boy na kwambia kazuri.
Tasikia hapa kajipata.
Akapata aniliwi, yeye kapata mwanaume anamwambia mwenye uso kama gendaeka, uso haueleweki, ngweu ngweu, mipua kama vile mabanda ya uani. Sasa lazima mwingine roho, jamani tuacheni, kuna vitu havifai. Wengine jamani ndugu zetu.
Ni kweli.
Ndugu wanachoyo.
Ni kweli.
Unaweza ukaenda nyumbani kwa ndugu mwingine, mimi kuna nilikuta unakaa siku ngapi?
Ni kweli. Hiyo inatokea.
Jamani kweli mimi ndugu yako sasa unaambia eti unakaa siku ngapi?
Mwenzangu ondoka lini?
Unaondoka lini?
Kwani nilivyokuja kwani?
Tena na kuna mwingine sasa. Yeye akwambia namtuma mtoto. Anko. Anko hivi unaondoka lini? Anko bado nipo nipo, kwani hivi? Mama kaniambia eti mkuiza unaondoka lini?
Jamani, uchoyo sio mzuri.
Oh, mimi unajua mimi zako kesho kutwa hapa na nilio na shughuli, kwa hiyo nataka kesho kutwa sitakuwepo. Kwa hiyo unaondoka lini? Kwa hiyo mimi siwezi kukaa nyumbani kwako kwa sababu wewe haupo.
Yaani inakuwa inauma sana. Au kimfano wewe ndo tuseme kama mimi nimepata bwana, ndo naenda kumwambia shoga yangu, bwana wewe nimepata mwenzangu. Roho inamuuma, kwa nini huyu apate?
Kwa nini umepata? Kwa nini umepata?
Mimi nina kasoro gani? Yaani yeye hapo ana kasoro gani?
Hajui kumbe wengine jamani ni bahati tu.
Tatizo nyota.
Jamani bahati, wengine pia nyota.
Nyota.
Kama maji ya kwanza utakosaje? Jamani kuna wengine nyota, jamani nyota, ndio maana mambo watu mkajisafishe, jamani watu muoge. Wewe sio unainua makopo yako mawili wajimwagia mgongo wote nyuma huku haujashika maji na wataka wewe mdada wa mjini. Huwezi.
Nyewe wadada ambao wana roho ya kwa nini?
Na wakaka pia wote wote.
Tuseme licha ya wakaka, wadada wamezidi.
Ndio, twende.
Wadada mmezidi ndugu yangu. Punguzeni kuwa wachoyo.
Wape.
Kuwa na chuki sio nzuri kabisa. Nyie kama roho inawauma, muulize mwenzako alipatapataje au alifanikafanikiwaje.
Ndio kuna kipande kimoja, kuna tarabu moja nimesahau jina, kuna kipande anasema chuki na wanakuambia chuki si ngao ya kunizibia riziki.
Ni kweli.
Umeona eh? Chuki si ngao ya kunizibia riziki, Mola ndiye anajua. Jamani nachoka mimi mwenzenu. Kwa hiyo wewe dada, wewe kaka, wewe baba, wewe mama ambaye unatutazama leo hii, kuna mwingine ukiona mtoto wa ndugu yako anakuja, basi yuko razi unamuitia chumbani mtoto wako, na mwingine anamuita mtoto wake chumbani.
Ni kweli.
Kapakua chakula na mwanae anakula chumbani. Njoo kaa kula hapa. Alafu ukifika ule muda sasa wakula watu wote, naye yupo mwanao, sio kama hayupo, yupo.
Anakuwepo.
Ajifanya amwekee chakula kidogo. Nani huyo leo hajisikii kula leo. Sijui ana shida gani? Kumbe tayari kashampa chakula kala chumbani.
Kweli vipo hivyo.
Kwa sababu kuona kuna mtoto nani? Mtoto wa ndugu, watoto wa ndugu wako pale, na kuna mwingine kwenye kupakua chakula.
Ni kweli.
Jamani watu mnaambiwa pikeni chakula kingi. Nyumba ina watu wengi. Wapikaje chakula kidogo? Na uwezo wa kupika chakula kingi unao, lakini ile choyo kwamba ngoja niwanyooshe hawa, hawa mbwa wataondoka tu hapa. Mgeni anakuja mama, mafriji yana manyama, misamaki, lakini toka ameingia mkole nyumbani kwako, ukinibadilishia mchicha umenipikia matembele, ukitoka matembele umeniwekea kwenye spinach, unipi kitoweo.
Unaweza
Yaani hata yule kunipa vijishombo shombo vile yani vile vimboga vya hamu tu vya kudabua dabua unipi, kisa mkole nimeingia, kisa mgeni kaja nyumbani kwangu.
Licha ya wageni, kuna hata hao majirani, majirani zetu.
Jamani.
Si unajua tuna watoto wadogo. Unaweza ukaa uko ndani, mtoto ameenda kucheza kwa jirani, wamemaliza kupika, hawezi kusema kwamba chakula hichi mtoto tumkaribishe, tumpe.
Tumkaribishe au tumpe. Kama unajua desturi ya zamani, mimi wakati ninakuwa ilikuwa hata jirani yetu akipika sana sana wali, ugali ilikuwa mtu hatupendi watoto.
Ni kweli.
Mimi jirani yetu alikuwa akipika tunapeana kwenye vibakuli, unakuta mtu mama nani? Ah, utampa nani?
Ni kweli.
Sasa hivi hakuna utaratibu eh?
Sasa hivi hakuna tena, mtoto anaambiwa wewe njoo, nenda kwenu, nenda kwenu.
Nenda kwenu.
Mtoto anafukuzwa kabisa, tafia kwao hamna chakula
Ama wengine pia hawapakui mpaka aondoke.
kabisa.
Tena sasa kama ndo tumeenda, kama ndo unaona tamthilia, mama unafuatilia tamthilia, umeenda kwenye nyumba ya mtu, unashangaa washapika, jamani mshapika mmemaliza. Mbona chakula hakipakuliwi? Umeona sasa waka jamani.
Wanaogopa kitaisha.
Jamani mbona hakipakuliwi? Ukiaga tu. Jamani mimi naenda. Haya, mbona leo mapema? Kumbe uongo, kwa asubuhi uage tu uondoke haraka haraka.
Subiri tule.
Kusubiri tule. Mlikuwa wapi mdote hamjapakua?
Mliko Se.
Tayari nishaaga naondoka. Subiri tule. Ukiondoka tu ndo wanajikusanya, wanapakua chakula, wanakula. Jamani tuacheni uchoyo. Kuna vitu vya kufanya uchoyo jamani. Kuna choyo. Lakini sio choyo ya chakula, sio choyo ya maendeleo, sio choyo. Yaani mwisho wa siku jamani unajua mwanga sio mpaka apae. Mwanga sio mpaka apae. Yaani sio mpaka apae na ungo, amiliki mitunguli.
Kweli.
Ukiwa na choyo, we ni mwanga tosha.
Mimi nilienda kwenye nyumba moja siku hiyo moja, walikopo wanakula.
Umoja.
Nilivyogonga hodi, naingia ndani, nakuta chakula kimefunikwa. Nilibakia tu kucheka. Wakaniambia unacheka nini? Naambia hamna tu, nimefurahi.
Yaani nimefurahi vile.
Kuna kitu nilikifuata nikakichukua nikaondoka. Walijua nataka chakula.
Aibu wamebaki kuona wao sasa wenyewe. Nakwambia aibu utaona wewe.
Mimi sijafuata chakula chako jamani, aibu utaona wewe ndugu yangu, aibu utaona wewe jirani. Mimi nikija kwako unafuata sasa mwingine kwa chakula gani basi? Na unajua kuna vitu labda mimi unifanyie choyo. Yaani kwanza kwa chakula gani? Kipi labda? Ugali na maharage matupu. Eh? Kwa chakula gani basi? Wewe naambia mwingine unanifanyia choyo, naambia basi nikute hata miji samaki mikubwa mako kole kole.
Hata misamaki pia hujai kuila.
Ndio hapo sasa. Ah, mwingine anasema tu yani kwamba hivi nifanyie choo labda kuna vitu special. Labda vile vya maana.
Hapo anafunika hapo sikute ugali dagaa.
Ugali dagaa, misumari ya bati.
Ugali samaki.
Ya nini?
Samaki tena papara.
Samaki ya waluvu walojaa vinyesi vya binadamu. Maana kuna samaki wa kula. Tafuta sasa visamaki hivi visamaki vya samaki mwiba kuanzia utosini mpaka kwenye bukunyau, samaki kaja miba kote kote waninyima mimi jamani. Ndugu zanguni, tuacheni choyo. Choyo sio kitu kizuri. Hichi ni kitu ambacho leo tumeamua tuje nacho tuzungumze tu ili tuweze kuwekana sawa na turekebishane tabia. Inawezekana wewe ufanye, lakini jirani yako anafanya, ndugu yako anafanya, mama yako anafanya, ama baba yako pia anafanya, ama yoyote kwenye familia yetu tunakuwa na watu wa design hiyo. Sisi sio wakamilifu, tumezungumza tu ili kukumbushana na kuwekana sawa.
Ni kweli. Ni kweli.
Kila binadamu ana mapungufu yake, lakini mwenzangu kwa hili Mbona Mungu ana watu wengi, hata wachoyo pia anao.
Kabisa.
Lakini kikubwa zaidi jamani, tubadilike, tuishini vizuri.
Kabisa.
Ulikuwa nami Soo wa Dubai, Ramadhani mwana wa Mkole. Leo sikuwa peke yangu, nilikuwa na binti mzuri kabisa, mdada mwenye rangi yake moja mjini, maji ya kwanza kabisa.
Kama unavyoniona.
Yuko lele lele yuko pambe, anaitwa Mamu OG mwenyewe.
Kabisa. Kabisa.
Jamani, hadi wakati mwingine, uongo mama?
Kweli.
Tuage basi. Unawacha na msemo gani wachoyo mwenye roho mbaya?
Jamani. Jamani, nyie wa dada, nyie wa kaka, jamani acheni uchoyo, sio mzuri. Na chuki, hata mwenzio shoga yako kaja kukuambia nimepata bwana. Furahia, huwezi jua kesho itakuwaje kwako. Furahia jamani, acheni uchoyo. Majirani zangu, wa mama, wa kaka, wa dada, acheni uchoyo.
Wape.
Uchoyo sio mzuri, mtakuja kukumbuka vibaya nyie. Mimi nimemaliza.
Jamani, hatuna mengi kwa leo. Acheni uchoyo tena kwa herufi kubwa.